Kabla tujaanza, mniambie mnataka interview ya dakika ngapi?
Ikiwezekana hata lisali moja.
Risali moja, dakika 60. Na maswali ya dakika 60.
Yapo mengi kabisa.
Basi bismillah.
Haya, semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona tabasamu sana?
Wewe usinioje, utaniharibia swaumu. Salamu alaikum.
Sawa, semaji, tuzungumze kwanza, tuambie maandalizi ya kikosi, hali ikoje? Lakini pia tunafahamu ni mechi ya kisasi kwa upande wa wapinzani wenu. Mara mwisho mliweza kumchakaza kwa goli 3. Tuambie hali ya kikosi na mnakwendaje siku ya kesho?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dodoma tangu siku ya jana, na jana tukapata nafasi ya kufanya mazoezi na leo tena tunafanya mazoezi hapa katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Maandalizi yamekwenda vizuri hadi kufika muda huu. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri, isipokuwa Yakubu Suleiman bado hajaimarika vya kutosha, lakini wengine wote waliosalia wako sawasawa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Kucheza dhidi ya Tanzania Prison haijawahi kuwa mechi nyepesi, hasa inapokuwa Simba na Tanzania Prison ama Tanzania Prison na timu nyingine yoyote kubwa. Unapozungumzia timu kongwe, timu kubwa zenye wachezaji wakubwa, zenye uvumilivu mkubwa ni pamoja na Tanzania Prison. Bila shaka wana matokeo mabaya msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Tanzania Prison ni timu ngumu na mechi ya sisi dhidi ya wao ni timu ngumu, hasa katika uwanja wa sampuli kama huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Lakini yote kwa yote, sisi tumekuja hapa Dodoma kwa kusudio moja tu la kuondoka na alama 6 katika michezo miwili ambayo tutacheza hapa. Kampeni yetu hiyo tunaanza rasmi kesho dhidi ya Tanzania Prison. Itakuwa ni alama 3 ngumu, lakini kwa machozi, jasho na damu vijana wetu watakwenda kujituma na kujipapatua tuondoke na alama 3. Maandalizi yote yamekwenda vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Sawa semaji, mara tu baada ya kuondoka Kibu hujazungumza mchezaji ambaye alikuwa anaanza mbele ya Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Tuambie maisha bila Kibu ndani ya kikosi yakoje?
Si rahisi sana kumpoteza mchezaji aina ya Kibu. Amekuwa na mchango mkubwa sana, amekuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye maendeleo ya timu yetu. Mafanikio tuliyoyapata Simba kwenye kipindi cha miaka hivi karibuni yana mchango wa moja kwa moja na ubora ama uwepo wa Kibu Dennis Prosper. Lakini Kibu ameondoka, maisha lazima yaendelee. Na sisi kwetu Simba falsafa yetu iko wazi. Mchezaji akipata ulaji sehemu nyingine ni tunamfungulia milango aende akatafute riski, na hiyo ndio imekuwa tabia, hulka na falsafa ya Simba Sports Club. Sisi hatumbanii mtu akipata nafasi ya kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Lakini Kibu hajaondoka kama mchezaji huru, ameondoka kwa kuuzwa. Mpaka unauza kitu, maana yake ni kwamba umeshafanya assessment yako na ukajua replacement yake ni nani. Kabla ya kufikia maamuzi ya kumuuza Kibu, tukakubaliana ya kwamba mbadala wa Kibu yupo na hivyo tunaweza tukamwachia Kibu na Simba isiwe na pengo la aina yeyote ile. Kibu anacheza kushoto, anacheza kulia. Kushoto na kulia yuko Anicet Oura, yuko Libasse Gueye, yuko Elie Mpanzu. Lakini wakati mwingine Steven Barker kocha alikuwa anamtumia Kibu kama force number 9. Hatuna mashaka yuko Selemani Mwalimu, yuko Jonathan Sowah, yuko Baraka Mwangosi. Kwa hiyo tulifanya assessment tukajiridhisha kwamba tunaweza tukamuuza Kibu, klabu ikapata pesa, mchezaji akaenda kujaribu maisha sehemu nyingine na Simba isipate athari ya aina yoyote ile kiufundi.
Vilio vya upande wa pili umevisikia, lakini semaji unasema kwamba ipo siku mtaamka na kusema kwamba Dickson Job Mwamnyeto sio wa Tanzania.
Sijaelewa. Tumefika kwenye ukabila?
Yes, inasema kwamba nyinyi mmeandika barua kwamba mna hofu na Utanzania wa Damaro. Kwa hiyo msemaji wao akasema ipo siku mtaamka mtasema kwamba Job Baka sio wa Tanzania.
So tungemaliza kwanza ya Dodoma hapa.
Tumalize kabisa Dodoma. Dodoma lakini bado tarehe 25 semaji.
Bado Prison hatujaimaliza kuizungumzia.
Bado mbali.
Bana, taa yako umeona kama ya disco hiyo. Inamwekua mwekua.
Twendeni maswali wanangu.
Ahmed Ally.
Tuna lisali moja hapa tumekubaliana.
Labda unawaambia nini mashabiki wa Dodoma kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niwaambie mechi ya kesho ni saa 3 kamili usiku. Ni new experience wanakutana nayo watu wa Dodoma sanjari na Simba Sports Club. Hatujawahi kucheza mechi majira kama haya saa 3 hasa katika mji huu wa Dodoma, lakini kwa mara ya kwanza tunakwenda kucheza mechi yetu saa 3 usiku, na hivyo nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba kwamba tuko nyumbani, tuko ugenini against the Prison, lakini kiuhalisia sisi tuko nyumbani. Ni wajibu wetu kuiteka Dodoma, ni wajibu wetu kuionyesha Dodoma kwamba sisi ndio wenye huu mji, hivyo wanasimba waje wa kutosha. Muda wa mechi maanake ni kwamba mtu umeshamaliza kufuturu. Kwa wale ambao wanafanya ibada ya tarawehe wanakuwa wameshapata tarawehe, wanakuja wanamuona mnyama hapa, mambo yanakuwa bamba. Mara zote ambazo tumekuja Dodoma tumekuwa tukipata mapokezi mazuri sana ya wanasimba hapa. Uwanja huwa unajaa, na sio tu unajaa, uwanja huwa unachangamka kweli kweli, hasa mashabiki ambao huwa wanakaa jukwaa lile ambalo linatazama VIP huwa wanakiamsha mwanzo mwisho. Kwa mimi nichukue nafasi hii ya kualika wanasimba wa hapa Dodoma na maeneo ya jirani waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, na of course kesho atakuja kuenjoy pakubwa. Kuna mambo mazuri na makubwa mno yanakwenda kufanyika hapa kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Anicet Oura kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Libasse Gueye kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Clatous Mwamba Chota Chama